Yesu na asifiwe sana, mtu wa Mungu aliye hai. Na nikupe siri ya maisha. Maisha ni kuomba. Maisha ni kuomba, my friend. Yaani kama hujaanza kuomba, hujaanza kuishi. Au hujaanza kuishi, haupo hatarini. Maisha ni kuomba, sio kuombewa. Sio. Leo hii tuna watu ni wavivu wa kuomba Mungu. Na unakuta wamejaa lawama kila wakati. Vita kwa viishi kwa sababu kila kitu anataka aombewe. Yaani kuna mtu mpaka anaombewa. Yaani kila mtu anayesikia ni mtumishi wa Mungu anampeleka kichwa. My friend, utaota mpaka kipara. Kuna watu ambao wanataka kuombewa mpaka wameshaota vipara ya kuwekewa mikono. Kila mtu akija huyu anamwekea mkono. My friend, maisha ni kuomba. Sateparatas. Maisha ni kuomba. Biblia imesema, Yesu akatuambia kwamba kwenye ile Luka 11 kwamba imewapasa kuomba sana bila, yani siku zote, wala msikate tamaa. Maisha ni kuomba. Kuomba sio kwa misimu. Vita yako haiishi. Unapigana vita ambayo haiishi kwa sababu kila wakati hautaki kumtafuta Bwana. Unapenda kuombewa sana. Unapenda kuwekewa mikono. Ukiona wewe kila mtu anayekuja unapeleka kichwa akuombe. Wewe ni mvivu. Wewe hufai. Maisha ni kuomba. Kama hujaanza kuomba, hujaanza kuishi. Pray, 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 pray. Pelatusapata. Hii dunia usipoishi maisha ya kuomba, my friend, utakuwa ombaomba wa maombi. Utakuwa ombaomba. Unapaswa kuomba, my friend. Acha ujinga. Omba, omba, omba. Unataka Mungu akuinue kimaisha, akuinue kihuduma. You don't, hauna muda wa kupray. Hauna muda wa kukaa na Bwana. Eti unajiita ni mhubiri wa kimataifa. Mhubiri wa wapi? Utahubiri kwenu mpaka unazeeka. Unajiita ni mwimbaji wa kimataifa ajaye, eh? Ukiwa unajiangalia kwenye selfie, kwenye simu yako, unajiangalia, mimi ni mwimbaji mkubwa ajaye, mimi ni mhubiri mkubwa. My friend, haitakuwa. Haiwezi kawa kama una muda wa kuomba. My friend, shetani anajua kuwa wewe akikuruhusu uwe huyo unayejiona, my friend, utamzozoa sana. Utamharibia mambo yake. So namna gani ya kumkwepa sasa, ya kumshinda? It is prayer. Prayer. Sapelutos empelita tuva. My friend, maisha ni kuomba. Na sio kuomba tu, ni kuomba sana. Ni kuomba sana. Pelatuva esupetiata. Maisha ni kukamata moto. Maisha ni kujaa moto, mwanangu. Ni kujaa moto. Una maisha ya kuanguka na kurudi. Unaanguka, unatubu. Unaanguka, unatubu. Unaanguka, unazini, unatubu. Unaanguka. Kwa sababu hauna maisha ya maombi. Moja ya maombi kazi yake ni kukubusti roho yako. Moja kazi ya maombi ni kufisha mwili. Maombi yanakamata mwili wako, yanakamata hisia. Sapeluto zaga. Maombi, mtu mwenye maombi ni kama ganzi. The more you pray, ndivyo mwili wako, mapenzi ya mwili yanatiwa ganzi. Unajikuta hata upo mazingira ambayo yanashawishi, lakini you don't care. Hakuna ambacho unahisi wala haikutishi. Unapita mazingira magumu ambayo yanakutia vishawishi ya kuzini, lakini hauzini. Kila siku kila mahusiano unayoingia unazini. Yaani kuna mtu ambaye ana mahusiano 5 au 10, lakini kila mwanaume aliyehusiana naye alipita naye. Alipita naye. Kila mtu. Kila mtu. Yaani umeshakuwa kama scraper vile. Umeshakuwa Concord. My friend, amua kujaa moto. Amua kujaa moto, amua kujaa moto. Amua kuomba. Maisha ni maombi. Kama hujaanza kuomba hujaishi. Wewe ni mfu unayetembea. Maana siku yote tu unaweza ukaanguka chini, tukakuona umeanguka. My friend, amua kuomba. Hauwezi kuwa yeyote. Watu ambao wamefika sehemu yoyote ni watu waliogundua.
Siri ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho uko sehemu mbili, upo kwa Mungu, upo kwa shetani. So waliofanikiwa wapo kwa Mungu, wengine wapo kwa shetani. Lakini kwa bahati mbaya sasa, walioenda kwa shetani wana hatari kubwa, mwisho wao ni mbaya. Lakini aliyeamua kuomba na kumtafuta Mungu ana heri. My friend, ya moto, ya moto. Omba, omba my friend, omba, omba. Unatamani kuwa mtu fulani baadaye, hauwezi kuwa bila kuomba. Hauwezi kuwa bila kuomba. Pray. Sapetita lapos ipelutos raketiva eprantusa pataya. Omba my friend, maisha ni kuomba. Omba. My name is Evangelist Fanuel Gabriel. Namba yangu ya simu nitafute muda wote, nitakusaidia. 0625825503, 0625825503. Tafute WhatsApp, tutaongea. God bless you. Amen.